Kwa Tanga Tanzania, kama unavyojua wanasema mapenzi ndipo alipozaliwa. Lakini ukiachilia mbali mapenzi alipozaliwa, wakati huu Tanga ameamka sana kuhusiana na swala zima la elimu, ambapo wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Tuko Tanga, hii ni Benzi TV, mimi naitwa Elbaisa. Usisahau kusubscribe channel yetu Mambo ya Fresh. Tuko uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo jamaa wa Breeze FM ambao wamegundua kufanya kitu kizuri ambacho kinaitwa Round Table is a Movement, ambacho kinahusiana na wanafunzi, mambo fulani sanaa na nini. Kama unavyoona mazingira tunayaona, kuna wanafunzi kama wote, vibe kama lote, mambo yanaendelea maendeleo. Niko na baadhi ya wanafunzi ambao nitauliza mawili matatu kuhusiana na swali ambalo limeandaliwa na hawa jamaa. Bwana brother, habari yako?
Salama vipi?
Fresh mzima?
Mzima kabisa.
Chakato.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ndungo Zuberi Kimweri.
Ndungo Zuberi, unasoma shule gani?
Shule ya sekondari Old Tanga.
Old Tanga.
Yep.
Wakati unasikia kuna swala la round table is a movement, unajisikiaje?
Nilijisikia furaha kwa sababu walishai siku moja kuja shule ya sekondari Old Tanga, wakaja kutuuliza maswali ambayo yalitoka shule ya Usagara na tuliyajibu. Na wakati huo huo sisi tukauliza maswali kwenda Usagara Secondary School na wao wakajibu, ila sisi ndo tukawa washindi, na wale viongozi wa round table walikuja shuleni na kutuletea zawadi. Kwa hiyo hichi ni kipindi kizuri, kina educate people na kina faida katika jamii.
Unawaambiaje wazazi, walezi ambao wako nyumbani leo mmewaga ni weekend, mkawa tunaenda kufanya kitu kama hichi hapa, wengine anahisi kama watu wote wataenda katika sehemu za tofauti tofauti na hapa, unawashauri nini wazazi kuhusiana na swala zima la elimu?
Swala zima la elimu ni kuwa kwamba kwanza mzazi akimwamini mwanae inakuwepo ni vizuri, kwa sababu unaweza ikawa mwanafunzi anataka kwenda sehemu fulani kwenda kujifunza, ila mzazi anakuwa haamini, kwa sababu tunajua wanafunzi sasa hivi hawapo fresh katika masuala ya tabia. Kwa hiyo na ninacho washauri wanafunzi ni kuwa wajirekebishe. Kama mtu ana tabia mbaya, akiaga akienda sehemu fulani alafu aendi kwa ajili ya kimasomo, ajirekebishe ili wazazi wawe waaminifu kwa wanafunzi wenzao.
Kazi na dawa, Waswahili wanasema, umenielewa? Tunasoma kitu tunapata dawa kidogo, elimu kidogo, mambo mengine yanaendelea. Kuna vipaji, una kipaji gani rafiki yangu?
Mimi na kipaji cha kupiga msuli, ila kipaji cha kuimba cha nini sina. Mimi nagonga msuli.
We physics ya, we science ya science.
Mimi science. Yeah.
Unataka kuwa nani baadaye?
Anataka kuwa daktari.
Role model wako nani? Role model wako nani katika masuala ya elimu?
Ni father na mother.
Na mama yako na babako.
Yeah.
Unakubali sana.
Nawakubali sana kwa sababu wananishauri nikiwa na shida ya hela kwa ajili ya kimasomo wananipatia, kwa hiyo nawashukuru sana.
Bwana, big up sana.
Sawa sawa.
Bwana, mmoja mwanafunzi ambaye nilikuwa napiga naye story, kuna mdada ambaye niko naye mrembo, yuko pia ametokea Old Tanga, utamsikia anaitwa nani, afu tutapiga naye story kuhusu issue za mrembo. Habari yako?
Safi, vipi?
Kwa watu mzima.
Mzima.
Umependeza na nguo za shule.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Lulu Almasi.
Aru Almasi, eh?
Yeah.
Unaichukuliaje hii round table?
Naichukulia vizuri sana kwa sababu inatupa upeo kwenye kujielimisha. Kwa mfano, kama isingekuwepo round table, watu wengi wasingepata confidence ya kuwa na kujibu maswali kama hivi leo ilivyokuwepo hapa, watu wanauliza maswali na kujibu, na pia inatuongeza nguvu kwenye kujisomea ili siku yoyote swali litakaloulizwa tunakuwa na uwezo wa kujibu.
Ukiangua kimoja kikubwa ambacho umejifunza kuhusiana na leo na vibe kama ambayo imeonekana, watu wamecheza, watu wameenjoy, watu wamefurahi sana. Ni kitu gani ambacho umejifunza leo kutoka katika show tofauti na wewe ambao unatokea?
Mimi nimejifunza kwenye kujibu maswali.
Kwenye kujibu maswali. Kwa singine ukiulizwa utakuwa uko fresh.
Ndio.
Asante sana kwa time yako.
Asante.
Safi sana. Katika round table is a movement kuna vitu vingi sana ambavyo umeviandaa, umeelewa? Mashindano ya hapa na pale, kuimba, kurap, kucheza, kila kitu kimeandaliwa. Niko na mshindi ambaye ameshinda swala zima la paka paka pa kurap. Unajua brother, habari yako?
Yes. Naitwa Rasim Bwana.
Nani?
Naitwa Rasim Bwana.
Rasim Bwana.
Yeah.
Wewe unasoma shule gani?
Nasoma shule ya sekondari Kihere.
Shule ya sekondari Kihere.
Ndio.
Form ngapi?
Form 4.
Umejisikiaje ulipokuwa mshindi katika siku ya hapa leo?
Nimejisikia vizuri kwa ushindi niliopata.
Ni mara yako ngapi kujihusisha katika mashindano kama haya?
Ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza.
Ndio.
Umejisikiaje kwa mara ya kwanza, lakini pia kwa mara ya kwanza na kuwa mtu wa kwanza?
Nimejisikia vizuri kutokana nilijaribu na kujaribu kwangu bahati nzuri nikaweza.
Rizzo ameletea round table is a movement kitu kizuri kama wanafunzi. Unaichukuliaje ili swala la round table is a movement?
Jambo zuri kutokana wamefanya hivi, inawezekana wakapata vipaji mbalimbali vya wanafunzi ambao hawajulikani.
Unawashauri nini wanafunzi wenzako ambao wale hawajajaribu kama walivyojaribu na wakafanikiwa?
Nachoshauri kwamba wajaribu tu, kutokana na kila mtu anapojaribu huwezi ukajua, labda unaweza ukawa wewe ndo mshindi, kutokana kukaa nyumbani uwezo ukajulikana kama una kitu fulani.
Kila mtu ana role model wake. Wewe nani kwako ukimwangalia anakuinspire kusema da, jamaa anafanya vizuri na mimi nataka nifanye kama yeye?
Stamina.
Stamina.
Yeah.
Hebu nipe mstari mmoja wa Stamina.
Mstari mmoja wa Stamina. Ngoja kidogo.
Unazingua.
Unazungumza.
Bwana basi asante sana, asante sana kwa time yako.
Haya.
Poa.
Yeah. Sikiza dogo na kuchana, pambana na hali yako kwanza, mimi sio mchizi, kwanza mimi sio wako. Unataka bifu mapambano kwenye zogo, kikucheki na kukanseli una hata dogo. Nywele mbaya baba zimekaa kama swazi, ukileta bifu letu twakuchapa kimasai, biti la kimakonde.
Poa, poa mwanangu. Twende zetu. Let's go DJ. Let's go DJ. Kaa pale mzee uonekane. Twende, come on.
Yo, twende wa we wetuliza mtu mnene, mi kwa vina uniwezi, mi ni nene zaidi ya visa zina tenzi, natokea Kihere nilishozidi kwa tenzi. Angalia we ni mdogo kushinda mimi mwenye we kivina uniwezi, mi ni mkali zaidi yao. Sikiliza mimi kwa tenzi nimebobea kwa wa uniwezi kwa vina kwa
E bana, piga makofi kwa wajamaa. Sikilizeni. Pita akapela sekunde 10, pita akapela sekunde 10. Twenzetu. Akapela without beat. DJ hola hola hola. Twenzetu. Kavu tu bila beat, tembea. Nataka nisikie ubunifu. Twenzetu.
Yeah, mi ndo mkali wa vina siwezekani, angalia hadi na rapo wa Kimarekani, nilishazidi spidi kiwezo siwezekani, angalia wanoblidi nishapa pedi kitani. We mi ni mkali kivina bado natamba, mi na skari ni zaidi ya taya Farid Kubanda kivina uniwezi nishabamba toka Tanga, naangalia nina vina mpaka najenga. Young Simba. Yeah, sikiliza webisho, wezi shindana na Simba kwa uwezo, mimi nina mbio, wewe mwendo utashindwa. Shindana na vinyonga, ukishinda ndo nifuate, mimi na uwezo anakonda wenyoko sotoa mate. Sio kwa waza Simba unaweza mpiga chini, mimi nakuja.